Alcohol is
Is what?
when you start drinking, it's a very simplest case.
Yes. Yes.
But when you come to be continuous and it come to be immune into your blood, it's very difficult.
Yes. Okay.
You remain addicted. When you come to be born again, you remain a Islam or you remain a Muslim or Christian. It's very difficult to stop.
Okay. This Tanzania, he say no good to drink alcohol. Why you drink? Why?
I'm telling them there is so many bars. They are selling Kevant. They are selling Double Kick. They are selling. It is very difficult. We human being, we are in Tanzania to stop drinking because it's our culture.
Okay, I need to speak it to English.
Come on.
To Kiswahili. Tanzania wanasema kwamba alcohol ina matatizo kiafya na hasa kwa wale ambao wanatumia alcohol tofauti na wanaotumia pombe tofauti na kuburudisha mwili, yani wanatumia kilevi kwa sababu tu ya kuwafurahisha watu. Je, hiyo wewe unaielewa?
Ngoja niweke na kamzigo kangu chini.
Naam.
Ehe, imekuwaje kwamba kiburudisho kacha, unajua kacha?
Naam, najua
Kacha ipo
kwamba unapokunywa pombe ni kacha ya Kitanzania.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa Wanyakyusa kuna kimpumu, kuna kimpumu komoni.
Yes.
Sasa usipokunywa, mwingine anamlea hadi mgongoni, anampaka pombe ili alale.
Lakini baba, kwa mfano ukiwa na tatizo la pumu, kifua kikuu au una virusi vya ukimwi, unashauriwa kunywa pombe?
Hapana, haiwezekani.
Haiwezekani.
Ila we mwenyewe umeshanigusa mimi na pumu, ila
Una pumu. Kwa nini unakunywa pombe wakati
sasa utamu wa pombe bwana, achana nao bwana, unakusababisha kushare ideas na marafiki zako.
Okay, yani wewe unachokifanya sasa ni kunywa pombe kwa ajili ya kukutana na marafiki.
Share ideas, my neighbors. You can create friendship through alcohol.
Sawa, nashukuru sana, nashukuru sana baba, nimeelewa kitu, lakini ningekushauri uachane na pombe kwa sababu ulishasema kwamba pombe ukiwa na maradhi, ukiwa na pumu hutakiwi kuinywa. Sasa wewe una pumu halafu unakunywa, huoni kwamba unasababisha matatizo mazito?
Natandika tu mbele kwa mbele, kwa sababu najua kufa ni kufa, kuko pale pale.
Asante sana.
Haleluya, katika jina la Yesu.
Asante sana. Safi sana. Asante, nikutakie mchana mwema na kazi iendelee.
Kazi endelee na mama huyu Samia Suluhu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Ndugu zanguni watazamaji, nafikiri tumemsikiliza baba yetu anakuambia anapenda sana Yes, Mwakalambile tumemwelewa.
Anaitwa Mwakalambile.
Kwa maana hiyo yeye anachokizungumzia kwamba pombe ni hatari. Pombe hasa ukiwa na maradhi, ukiwa ni mtu ambaye ni dhaifu, huruhusiwi kunywa pombe. Ila yeye ana maradhi kweli, amekwambia ana maradhi, ana pumu, ila anakunywa pombe kwa sababu tu ya kuweza kuburudisha mwili wake pamoja na kushare mawazo na marafiki wengine.
Hebu one na vidonge ninavyo hapa.
Asanteni sana. Asante sana.
Na nina vidonge ila nashukuru.